Ndiye mteule wa Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Songwe. Kwa hiyo awali ya yote napenda nimshukuru Mungu kwa kutujalia nafasi hii ya kukusanyika siku ya leo mahali hapa tukiwa na hoja kubwa sana ya kujadili hoja za CAG. Lakini kupitia kikao hiki basi tutumie kutambuana. Kwa hiyo nashukuru kwa mapokezi mazuri niliyopata katika ofisi ya mkuu wa wilaya, pia katika ofisi za halmashauri hapa. Nawashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Kama alivyosema mkuu wa wilaya, na taarifa hizi alishanipa, ninafahamu vizuri nini kinaendelea hapa Tunduma. Kwa ufupi, kwa sababu leo sio siku ya kuongea, lakini kitu cha kwanza ninachokiona ni watendee haki watu watendaji wote wa serikali hapa Tunduma, ni kuwapongeza. Ninawapongeza kwa dhati, hasa kutokana na utendaji wenu wa kazi. Kuvuka malengo tuliyojiwekea inaonesha kwamba hapa kuna watu waaminifu, kuna watu wanafanya kazi kwa bidii na kuna uadilifu. Kwa hiyo hizo ndio sababu zinazofanya mimi niwapongeze. Hata nikisema niwapongeze sana, lakini kuna hoja 17. Tumesema 17 eh? Tunatakiwa tuzijibu. Kwa hiyo katika mambo mazuri mazuri mlioyafanya bado kuna dosari dosari kidogo. Sasa tutazisikia majibu yenu mlioyaandaa na wataalamu watazungumza na mimi nitatoa ushauri wangu baadaye. Lakini cha msingi kwanza ninawapongeza na ninawashukuru kwa kunipokea. Mimi kama mkuu wenu wa mkoa ninaomba kwenu ushirikiano. Mimi nitatoa ushirikiano masaa 24 mara 7. Wakati wowote kukiwa na lolote ambalo unaona hili lazima lipate attention ya mkuu wa mkoa, mimi nipo tayari. Kupitia kwa mkuu wa wilaya mnifikishie. Kupitia ngazi yoyote ambayo inaruhusiwa kufika kwangu ifike. Unayoona hii inatakiwa ifike direct, basi ifike direct kwa mkuu wa mkoa, ifikishe, lakini in a proper way. Mimi nitaipokea, tutaifanyia kazi. Lakini mimi naamini kufanya kazi katika ushirikiano. Mtu mmoja peke yake huwezi. Naamini katika ushirikiano. Na ili tufanye kazi vizuri, malengo yetu yote tuliyojipangia lazima tuyatekeleze kwa muda tuliopanga. Kwa hiyo swala la muda ni muhimu sana. Ukiamka asubuhi ujue, yani unapoondoka kazini leo jioni, ujue kesho unatakiwa kufanya nini na kwa muda gani, ili uweze kupanga spidi yako. Unajua simba anavyowinda, akimuona mnyama ana calculate na distance kutoka pale alipo mpaka kwa yule mnyama, alafu atumie nguvu gani ili akifika pale aweze asipate shida ya kumkimbiza tena. Dakika mbili tu umemaliza, anakula nyama. Kwa hiyo na wewe uwe na mipango ya namna hiyo. Panga kesho nitafanya nini ili uweze kupanga na muda wa utekelezaji wa yale majukumu. Itatusaidia sana. Hii 104% mliofikia, kuna kila dalili. Nikiwatizama hapa wengi wengi ni wataalamu mliosoma, alafu bado vijana. Nguvu ipo, mnaweza mkafika 300%, 400, uwezekano upo. Ni kujipanga na kucommit resources zetu pamoja na muda vizuri. Nikapita Mbozi pale na kisha nikamaliza na Ileje. Lakini kitu ambacho nimekiona kwenye hizi hoja za ukaguzi, matatizo mengi sana kwenye ukaguzi yanatokana na nyinyi wataalamu.
Mliopewa dhamana ya kufanya kazi mkifuata sheria, taratibu, kanuni na maelekezo mbalimbali yanayotolewa ya jinsi gani uendeshe ofisi yako na maelekezo mbalimbali. Nimeiona hiyo ndio sababu kubwa sana, kuto kuzingatia sheria na taratibu. Nyinyi ni wataalamu tena vijana kabisa wenye elimu nzuri. Juzi juzi serikali imepita makuu manne: sheria, taratibu, kanuni na maelekezo mbalimbali ambayo imetolewa ya ufanyaji kazi katika ofisi yako. Kuna tatizo kubwa, sisi viongozi huku tunadanganywa, tunaletewa data za uongo. Ukimuuliza mtu anao present, anaowasilisha pale, maswali mawili matatu anapotea. Ukija kusoma au kufika kwenye eneo linalotakiwa unakuta figures ulizopewa hazilingani na hali halisi iliyoko on the ground. Hili ni tatizo la nyinyi wataalamu. Mimi naomba tunaposema mtuletee taarifa, basi ziwe na data za uhakika, na ndicho kitu kinachosababisha mtu aje utengeneze hoja wakati unakaguliwa, kutokuwa na data kamilifu. Na kitu kingine ambacho kimegundulika, ninyi wataalamu wengi mkisikia CAG inakuja likizo, safari, hawezi kutoa taarifa vizuri, anasababisha hoja kwenye ofisi yako. Kwa hiyo hili na lenyewe, mkurugenzi, wakati wa ukaguzi watu wasiende likizo, labda kuwe na dharura hasa hasa, lakini vinginevyo mpaka ukaguzi upite, atoe maelekezo, atoe majibu mazuri kwa wataalamu wenzie. Hatutarajii tena katika ukaguzi unaoendelea sasa hivi tuje tukutane tena na hoja za kujibu zinazolingana na tulizojibu na zikafungwa. Sijui kama mmenielewa hii. Zisijirudie, labda zitokee hoja zingine. Wataalamu hawa hapa wanasema kwamba hatuwezi ukaguzi ukapita bila hoja, lakini mimi kama mkuu wa mkoa mwaka huu isijitokeze. Tujitahidi kwa malengo hayo, tutafanikiwa. Basi baada ya kusema hivyo niwashukuru sana, lakini nazionyesha katika financial year ya 16 17. Ni matarajio yangu hata ukaguzi wa sasa hivi unaoendelea wa hapa Tunduma.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.